Akifungua mkutano wa madaktari bingwa wa moyo Afrika, amesema mpango huo umezingatia zaidi kuwa na vifaa vya kisasa na kusomesha madaktari wake kwa idadi kubwa ili kutosheleza katika kuwafikia wananchi. Amesema magonjwa ya moyo yamekuwa yakiongezeka na kuchangia vifo vingi, hivyo serikali imeona kuna kila sababu za kuimarisha taasisi hizo pamoja na hospitali zake nchini ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.
The government has managed to take a huge saving of almost 63 billion Tanzanian shillings per annum. Prior to the establishment of JKCI, the government used to spend around 74 billion Tanzanian shillings per annum for cardiovascular related referrals abroad.
Waziri wa Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ummy Ali Mwalimu na Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh wamewahimiza wananchi kufuata ushauri wa madaktari katika kuacha matumizi ya pombe na kuzingatia ulaji wa vyakula ili kuepuka magonjwa ya moyo na figo ambayo yamekuwa na gharama kubwa katika matibabu yake.
Kuwahimiza kubadili mtindo wa maisha ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, kufanya mazoezi na kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi.
Sote tuwe mabalozi katika kuhakikisha kuambia wananchi wetu kwamba maradhi ya moyo na mengine ni maradhi yanayolindika. Mwananchi akiweza kuheshimu taratibu zinazotolewa na madaktari, ule utaalamu, basi anaweza akaepukana na maradhi haya ya moyo.
Mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Dr. Peter Richard Kisenge amesema ukubwa wa tatizo la ugonjwa huo umepelekea serikali kuanzisha taasisi hiyo ambayo ni mfano kwa Afrika Mashariki katika kutoa huduma bora.
Magonjwa ya moyo yanachangia kwa 8% kwa idadi yote ya magonjwa ambayo yapo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo na magonjwa yanayoongoza zaidi ni ya shinikizo la damu. Katika magonjwa yote 25% inatokana na shinikizo la magonjwa ya moyo ambayo misuli hutanuka kwa sababu ya shinikizo la damu.
Mkutano huo wa pili kufanyika umeshirikisha zaidi ya wataalamu 500 kutoka mataifa mbalimbali, na miongoni mwa mada watakazojadili ni namna ya kujikinga na ugonjwa wa moyo. Selma Mohamed Ali wa ZBC.